Mwanzoni kabisa tukaelezwa njia za kwenda kupata wenzi, lazima upate wazazi, vitu kama hivi. Kama alivyosema issue ya teknolojia na nini, kuna namna tunatoka huko. Sasa mimi nataka nirudi hapa kwenye swali moja kwa moja. Kwetu sisi inakuwa na ugumu fulani kuelekezwa wapi pa kwenda, kwa sababu sisi ndio tunaopenda na kila mtu ana matazamio yake ya kule anapopenda, kama dokta alivyozungumza hapo mwanzo. Kama unajipenda utatamani kupata na mtu pia ambaye anajipenda kama wewe, sio? Sasa inakuwaje mzazi aje akutoe huko akupeleke sehemu nyingine na wewe ubaki katika hali ya kawaida, yani usiwe na ule ugonjwa wa akili? Ni kama nauona huu kwamba nisipoelekezwa kule ninapopataka nitakuwa nina shida ya akili. Sasa walizungumza wazee hapa ishu ya uzuri wa mwanamke na nini, usiende huko, yani kama vile huko acha kabisa. Sasa inakuwaje hapo? Ni kama tunaondolewa ile haki yetu ya msingi ya vitu tunavyovipenda kwa namna ambavyo tunaviona kwa macho kwamba hichi ndio chenyewe. Sijui kama nitakuwa sahihi kama kati yangu mimi na huyo mzazi mwenye tatizo la akili atakuwa ni nani, kwa sababu kama yeye kule ninapopapenda anaona sio sahihi, sijajua hapo, sitaki kusema nani atakuwa na hilo tatizo, lakini mimi ninachotaka tu kulifahamu hapa, nipewe tu uhakika wa moja kwa moja kwamba bwana, njia ni hii hapa, ili nisije nikaathirika na ugonjwa wa akili.
Twende tu.
Na ndugu yangu alivyozungumza ni kama vile wazazi wametuacha ili
Ndio jibu. Ngoja nijibu moja hapo. Huyu bwana amezungumza kusema kwamba mimi nani atatu au atanieleza kusema kwamba 1 2 3. Kuna jambo moja tumezungumza hivi kabla huja, sio kusema maana umezungumza kusema kwamba sisi tuna umempenda yule msichana yule. Ndio umempenda msichana sawa, tujakataa kusema kwamba umempenda yule msichana, umempenda ndio vile vile. Lakini kabla yote hiyo suna nani unakaa kwanza unaishi naye, yani unasini uchumba. Ule uchumba si unakaa naye muda mrefu na mleki mwenzako. Sawa? Alafu hapo hapo hutaenda moja kwa moja, usiende kichwa kichwa. Utapokaa unamwangalia mwenzako, unaweza kuongea na mzee mmoja hivi, hata kama uko Morogoro, uko Dar es Salaam au uko wapi au uko Mombasa, wako wengine anaanza kuambia bwana 1 2 3, akakuelekeza tu kimaisha. Sawa? Umempenda kweli sawa. Sio kusema eti kwamba tumekatalia usimuoe kabisa ule umpenda. Chumbia kwanza. Unajua ukichukua kama mwaka mmoja utamjua tabia. Mshanipata hapo? Utamfahamu tabia yake. Lakini kama ukisema kwamba leo tumekutana disco, mimi nimekupenda bwana, mimi ndio hivyo, umeshamuonyesha nyumbani kwako na anakuja nyumbani kwako hapo aondoki tena, ndio umeshaoa tayari hapo. Utakuwa umeshamuelewa hata tabia yake vipi? Kujiongea na mzee hata umoja kusema kwamba 1 2 3 hamna. Swala moja, sio kusema kwamba yule umempenda sawa, lakini nenda kwa utaratibu. Ongea na mzee mmoja hapo, au ongea, tafuta kaka yako ambaye kidogo ana maisha yake, labda amesha yuko na mke na watoto, ameshapata changamoto nyingi. Sawa? Sasa hapo ndo anaanza kuelekeza bwana, nenda 1 2 3. Sio kusema muangalie kwanza, maana atakwambia wewe mchukue tu. Atakwambia angalia kwanza, muangalie maisha yake anakwenda, au aidha ni mlevi au aidha ni vipi. Sio kusema kwamba tumekuambia kwamba usimuoe kabisa au usimpende kabisa, sio hivyo, bali muangalie kwanza, sio ya kuona chap chap tu. Ndio hii ndio mnasema kwamba hii nyinyi si wazee mnatuambia sisi tumepita na wakati, lakini unajua kuna kitu ambacho ni kitu cha msingi sana cha kumwambia bwana kijana wako, bwana angalia kwanza, muangalie kwanza tabia, angalia tabia kwanza ya kwake au wazazi wake ni vipi. Unanipata hapo? Uangalie kwanza, sio kusema kwamba bwana wale wazee wamesema kwamba bwana mimi nimempenda yule, anasema kwamba siwezi kumpenda tena. Hapana, hatujakunyima hivyo. Nenda kwanza kwa step step, awe msichana awe mvulana. Msichana vile vile nao muangalie yule kijana anakwenda vipi, mkae kwa muda, kila mtu atamsoma mwenzake eti.
Ni sawasawa mtu mwanamke ndani ya nyumba ameshaoana, mara ya kwanza atapika ugali mdogo. Ugali mdogo tuko labda wawili watatu, tumeufagia wote tumemaliza pu. Sasa kama mwanamke ana akili sasa, naona bwana huyu ngoja tuongeze kipimo.
Tuongeze kipimo.
Ataongeza fugo tena, ataongeza unga kidogo. Ule ugali anakula, akiona ameubakiza anajua aha, kipimo chake ni hiki. Sasa na wewe vile vile binti yako au kijana, na wewe utampimia tu na vile vile, aiza mwaka au jamani, lazima mpimie. Sio atapiga ugali ni mkubwa, analifagia lote, anasema si huyu bwanangu huyu ugali huu inabidi niongeze tena kilo 1.5. Sasa anaongeza kilo 1.5,
Nafyeka tena.
anaofika tena, anasema huyu anakula kilo 2. Sasa hapo lazima uamwangalie hivyo hivyo. Sio eti umempikia nani ka ugali kadogo ameumaliza pi, na kesho hivyo hivyo na kesho kutwa. Hapana, ongeza kile kipimo, unaangalia, ongeza tena. Ukiona amesimamia hapo level, unajua mume wangu kweli ameshiba. Na mwanamke ndio hivyo, unapoanza kumtafuta na yeye ili muunganike, muwe kitu kimoja. Huwezi kwenda tu chap, tumekutana disco moja kwa moja, hamna hiyo kitu. Ni mara nyingi iko hiyo eti. Hata sisi tumeendaga disco eti. Sio kusema hamna. Tumeona disco, tumeshaona wengi kama hao. Usione rafiki yako mpaka tumefikia umri huu tumeshawapata watu kama hao eti. Changamoto ni mingi. Angalia sana.
Sawa, karibu madam.
Nyongeza huku.
Karibu.
Niongeza maswali ya ndugu zangu hapa. Tunatakiwa kujua kwanza mahusiano ni swala mtambuka, lakini pia ni swala la utashi.
Mm.
Lakini pia ili ujue, kwenye vitabu vya dini vinasema mtu anayekupa heri ya kwanza huwa ni mzazi. Yaani kwenye maisha yako cha kwanza anaweza kukupa baraka za maisha ni wazazi. Na unapokuwa ukimpata mchumba au mpenzi, hatua ya kwanza unapoanza kumueleza mzazi, kwa mzazi anayeelewa kama alipita jioni ya zamani vizuri, ataanza la kwanza, unamjua? Si ndivyo baba?
Yeah. Yeah.
Unajua hilo swali lina maana gani? Ukoo wake unaufahamu? Maana kizazi hiki kina fake nyingi.
Mm.
Mwingine ni kijana, kumbe alishaoa somewhere.
Mm.
Lakini tumekutana mjini, tumekuja mjini kutafuta Arusha, kwetu huko ni nani?
Kaja mji mwingine.
Masasi.
Tandahimba, nimeacha mme na mke, nimekuja Makumira chuoni.
Mm.
Na ukiniangalia mimi ni bado potabo, hujui kama nishazaa, hujui nishe kuolewa na nitafake.
Mm. Yeah.
Sijawahi, sijawahi au nilizalishwaga
Safi sana.
Mm.
nikiwa sekondari. Baada ya muda mume wangu anajibeba kuja Makumira kufanya nini?
Kukuchukua, kukusalimia.
Na nina mimba yako tayari kijana wewe. Umeona mambo yanapokuja kwanza. Kwa neno unamjua, manake ni umeanza mapito nia yake ya kwanza.
Mm.
Since mmeanza nakupenda na mimi nakupenda pia. Ehe, unaanza marafiki karibu kwanza. Maana siwezi kufake kwa kila mtu, si mnajua hicho?
Mm.
Yaani leo nitapaka makeup asubuhi, automatic sasa lazima nitanawa ile makeup.
Yeah.
Kwa watu nao watakwambia ile sura sio ya kwake. Usiku anafanya nini? Ananawa.
Sisi ndo tunaomjua.
Sisi ndio tunaomjua. Kwa katika marafiki sita, kuna rafiki mmoja hawezi kusema uongo.
Yes. Yeah.
Kwa rafiki mmoja atakwambia, ah, wewe ni kweli unampenda lakini wewe unamaliza uzuri wote. Si unaelewa?
Mm.
Yule dada ni mrembo, lakini kuna urembo tena hapo?
Hamna.
Hakuna. Kwa hiyo nimechafuliwa kila kitu. Ni unampenda lakini tabia zake sio njema, hazikufai wewe.
Mm.
Kwa hiyo kama una akili, huyu mmoja aliyekutonya hiyo siri, tembea nayo. Muulize, hivi kwenu ni wapi ulisema Tandahimba? Ukipita sio kwa mzee nani? Kuna watu wa Tandahimba. Tuna Google sasa hivi jamani.
Mm.
Tafuta, is it Tandahimba au umedanganywa? Umeona? Kwa kabla hauja fall, yani haujafika hatua kusema bora nife kwa ajili huyo. Huwa tunakufa kwa sababu tumeshawekeza kabla ya kujua mapito.
Yeah.
Umeelewa? Umewekeza pesa zako kwa mdada au kwa mkaka, ila kwao hupajui. Umewekeza roho yako na nafsi yote, ila maisha yake ufanye nini? Huyajui. Haya, wengine wana fake magari kwa wakaka ili anipate, amechukua gari la dokta hapa, anakuja nalo kwangu.
Mm.
Naona ndo maisha. Kumbe usiku dokta analichukua, asubuhi ananipa. Maana wadada tunapenda maisha mazuri.
Ni kweli.
Sasa kwa sababu unataka kuniona na gari.
Ni kweli.
Yes, napenda. Hakuna msichana boya duniani. Kila msichana anapenda maisha mazuri.
Hakuna.
Wa kwanza mimi.
Wacha.
Kwa hiyo nikisikia bebi wangu ana gari, ana nyumba, sijui nini,
Safi sana.
Mm.
automatic nazama.
Kweli.
Kumbe vile vitu wengine ni wafanyakazi, apartment ni za serikali. Ananidanganya nimejenga, si unaona housing, si National Housing wanajengea watu nyumba kwa muda.
Mm.
Serikali imempa pale kwa muda, atahamishwa. Lakini mimi nimeshaambiwa nini? Si unajua tutumie akili, wasichana wengi hatuna akili. Yaani tuna akili zingine lakini sio za kwenye mapenzi. Kwa hivyo kabla ya yote, cha kwanza kwa wasichana na wakaka tulioko hapa, neno unamjua, tembea nalo.
Yeah.
Tembea nalo. Kwani ni wapi? Kwa fulani. Anza kupeleleza. Wakati una fall unaanza. Ukijiridhisha na maswali yako, washirikishe wazee. Wazee wana mapito mengi sana, watakusaidia kujua.
Yes. Yeah.
Ni mtoto wa mzee Kimario. Mzee ana watu wake huko, atakusaidia. Mwisho wa siku atakwambia, mwanangu, kwa yule binti ni ukoo salama. Na unajua kwa nini pia walikuwa wakituelekeza unamjua? Pia kuna maradhi ya kurithi.
Yes.
Sometimes kuna sickle cell,
Yes.
Ndio.
kuna kifafa.
Yeah.
Ni kweli.
Kwa hiyo mzee anakuepusha na watoto wako, vizazi vyako viwili hapa kwa ajili ya nini? Yale maradhi.
Mm.
Na kuna wengine wana shida za afya ya akili, wanaosema ni vichaa.
Mm. Yes.
Kuna ukoo mzima ni vichaa. Unajua mtu analala. Yaani mama ni kichaa, baba ni kichaa. Watu wajomba zake ni kichaa serious. Baba mtasema.
Uliyemuona ndo amenusurika.
Ipo kabisa, ipo hiyo.
Yaani unayemwona huyo kidogo ndio wing yake ya mbele ndio haija bounce.
Hajalegea.
Ukoo ukikaa vibaya, nakumbuka hizi laana zinafuata vizazi, mnajua. Kwa hiyo kizazi chako cha kwanza kitakwepa, lakini wajukuu zako watapitia hiyo hali. Si mnajua?
Kweli kabisa.
Yes.
Hawa wazee wanajua.
Ipo kabisa hiyo.
Mtoto wako wa kwanza hatopata sikose, lakini mjukuu wako lazima atapata nini?
Mm. Sickle cell.
Sikose.
Yes.
Haya, watoto wengine msichana akachomoa mimba kama 10 hivi.
Mm.
Kwa basi umefall naye. Siku ya kupata kizazi, ndugu yangu, tunaanza kwenda kwa waganga. Kumbe chuoni nilikuwa mwendo wa kuabort ili tu nionekane bado sex.
Mm.
Si unajua?
Mm. Mm.
Kwa hiyo be careful jamani, swala la mapenzi tumia akili.
Yes.
Kama unataka tu kufall kwa ajili ya kudate, unaacha fresh, komaa.
Mm.
Ila ukimwi unaua. Lakini kama ni kwa ajili ya kuoa, ndugu zangu, tufate mapito ya baba zetu na bibi zetu kujua.
Yes.
Tuelewane? Jua lengo ni nini. Sasa hivi tunaachana sana, talaka zimekuwa nyingi kwa sababu hatukupata mapito ya wazazi.
Yes, kweli.
Mnamjua Samsoni, narudisha kwenye hiki kisa. Baba na mama walikataa asimuoe
Delila.
Delila
Delila.
Mm.
Samsoni alifanya nini?
aling'ang'ania
Bora niachane na nyie, lakini sio kwa Delila.
Mm.
Kilichompata si ni kifo. Kwa hiyo wasichana wengi na wavulana wengi tunasema, baba, kama umenizuia huyu mwanaume bora nife. Si ufe. Dokta kashasema kufa, starehe zinafanya nini? Zinaendelea. Ziliwahi kubaki nyuma starehe?
Hata siku moja.
Ndo kwanza disco mzee amesema ndo zinazidi kuzalishwa nyingi. Kuna kisu kina kipong, sio kina nani. Watu tunazidi kuenjoy. Kwa hiyo kufa kwa starehe zako.
kwa heshima.
Umeona? Kufa rest in peace. Tutakuzika usiku, tunafanya mambo ya namna hii.
Mm.
Kesho matanga anafanya nini?
Ni kweli.
Na tunakula.
Anaandaliwa. Kwa be careful. Yaani neno bora nife kwa ajili, unakufaje kwa ajili ya mtu?
Eti.
Unakufa kizembe.
Unakufa kizembe. Mashujaa wote wanafia vitani.
Kipuzi.
Wewe unakufaje kwenye mapenzi?
Safi safi.
Anakufa kwenye mapenzi.
Hey.
Wasichana wako wengi wazuri, alafu katika mnatakiwa mjue kila
Mpaka harusi kwenye uji.
See.
siku wanazaliwa wasichana warembo kila siku.
Yeah.
Jamani, kuna point hapa, kuna point irudie madam.
Kadri karne inavyozidi kwenda. Kila siku unamwona mzee zamani alikuwa kijana mzuri, leo si unaona alivyochoka.
Mm. Eh.
Mm.
Wamezaliwa maisamboi kama wewe sasa hivi, lakini nitaka kufa kwa ajili ya huyu mzee.
Eh.
Sasa maisha gani haya? Yaani kila siku wanazaliwa beauty, visu vikali duniani.
Ni kweli eh?
Yaani mpaka unajuta huyu mbona kama kichefchef.
Eh.
Leo tumekutana hivi, by the way hujawahi kuniona, lakini mimi ni mrembo.
Mm.
Umeona? Kesho utakutana na mrembo mwingine.
Inaonyesha.
Kesho kutwa tena mwingine, kesho kutwa mwingine. Kwa hiyo usiwe taira. Unakufaje kwa ajili ya mtu?
Yeah. Yes.
Unakufa Kwa ajili ya haki za Watanzania. Tunakufa kwa ajili ya Yesu jamani, na sio kwa ajili ya mapenzi.
Kwa kweli.
Moyo unao mmoja tu wa kufanya mambo mengine ya afya ya akili, sio mapenzi.
Ni kweli.
Thank you.
Eti.
Mimi wakati anazungumza mambo ya Samsoni kidogo nimuulize daktari kuna uhusiano gani wa akili na mapaja. Lakini sasa manake alilazwa hapa akasema ukweli. Sasa tuache hiyo Sam.
Nina swali kwa wazee hapa na watu wenye busara na daktari.
Ndio.
Unajua kwa chuo kule, nadhani wengi hapa wamepitia maisha ya chuo, wanajua wakuta wanafunzi wanaishi as mume na mke.
Pikapakua.
Ehe. Lakini kwenye Biblia ukisoma katika Kutoka kule wanasema usizini. Na haya maisha mi nadhani wengi wamekuwa wakiaiga kutoka kwenye nchi za ughaibuni huko nje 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 sana. Wakuta mtu anaishi mume na mke. Sidhani kama ni kosa, lakini mi nilikuwa nataka mnifafanulie kama ni sawa au sio sawa. Kivipi sasa? Kama mimi naishi na labda tuseme na girlfriend wangu, si ndivyo? Naishi na girlfriend wangu, hatuzini. Mnisikilize, mnisikilize. Mnisikilize.
Basi itakuwa waishi hawa.
Mnisikilize. Mnisikilize. Nyie itakuwa labda mmenielewa vibaya, mnisikilize. Mimi tuseme natolea mfano, hii ni real life. Tuseme mimi hapa hivi, mimi basi mnisikilize. Mimi nimepangisha chumba cha nje. Girlfriend wangu anakaa hostel, si ndivyo? Huu ni mfano jamani, nanukuu, mninukuu. Mimi nimepanga nje, girlfriend wangu anakaa hostel. So tukiwa tunawasiliana for sometimes yeye anakuwa anakuja magetoni kwangu. Anakuja labda tuseme anapika, tunakula. Hatufanyi chochote. Ndio,
Ni jamani tumsikilize.
hatufanyi
Amejitahidi, ndio.
mfano kama ngoja niweke tena kwenye upande wa kimungu kabisa ili ilete mantiki kwenye swali langu.
Wewe ni msuku umeavuka hayo.
Tuseme wote tunamjua Mungu, mfano.
Wewe na yeye.
Wote tunamjua Mungu, ehe, na tunajua tukizini ni dhambi.
Sawa.
Kwa hiyo amekuja okay, amekuja amepika, tukala, akaondoka. Yaani mimi nataka sasa mnifafanulie kuwa kwenye yale mahusiano ni sawa mpaka tukafikia ndoa na mipango mingine mbele au sio sawa?
Sawa.
Mimi nadhani swali langu ndio liko hilo.
Sawa, hilo ni swali la kwanza. Kwamba wanapika, wanapakua, wanakula, hamna kitu kingine kinaendelea. Ni dhambi, yani sawa au sio sawa? Swali lingine la pili.
Nauliza swali kupitia story.
Kidogo.
Yeah. Ni story ni fupi, yani ni kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anakaa na mpenzi wake kwa takriban miaka 10 kama mke. Wamezaa watoto wawili. Yaani sio kama amefunga ndoa. So baada ya hapo mwanaume akajiridhisha kwamba huyu mtu nimekaa naye miaka 10 na tuna watoto wawili, kwani tusifunge ndoa? Baada ya hapo wakafunga ndoa. Kufunga ndoa, baada ya kufunga ndoa tu ile walikaa wiki 2, ndoa ikavunjika. Mwanamke akadai talaka.
Miaka 10 sawa.
Miaka 10 wameishi bila ndoa, lakini fresh. Baada ya kufunga tu ndoa, likaja swala la mwanamke kudai talaka. Lakini hii issue pia labda nagusia tu kidogo, wengine walihisi kwamba pia swala la mali limehusishwa hapo, kwamba mwanamke ameona kwamba mume wake ana vitu ana nini, kwa hiyo kigezo pekee cha kuwa na chochote kitu ni lazima tuwe na nini na ndoa, ili hata nikienda kudai labda talaka au na vitu kama hivyo, tukienda mahakamani kuna chochote na napata. Sasa sijaelewa kwa sababu Ni real story. Haina hata mwezi.
Kuna ule mwezi ambao wanakuwa wanapikiwa na wazazi wao, ndio napikiwa mitori kama vile mnalishwa uzazi, ya kwamba mnatolewa nyumbani zaidi ya mwezi mmoja, mnaondoka, mnapelekwa jandoni. Kule jandoni si mnafundishwa jinsi ya kuja kuishi na wanawake zenu? Kwa nini mje mkishaishi na wanawake wenu, ile ndoa baada ya miezi 6 inakuwa imevunjika? Ni kwamba mjafundishwa au ni vipi? Na sisi wadada tu huwa tunafundwa kabla tujaingia kwenye ndoa, huwa tunafundishwa kwanza, na kwenye kitchen party huwa tunafundishwa. Lakini swali ni kwamba nyie huwa mfundishwi? Maana walikuwa wanasema nyie huwa mfundishwagi na huwa mnafanywaga nini? Hamfanywagi kitchen party. Ni kweli, lakini kule ndani na kule jandoni mnavyokuwa mnaenda huwa mfundishwagi?
Nilichokuwa napenda kujua kidogo ambacho kinanitatiza sana, kati ya mwanaume na mwanamke, nani ana nguvu kubwa sana katika ushawishi?
Mimi nina swali. Tukiwa hapa kwenye mjadala, nimesikia sentensi fulani inasema kwamba ni kweli Wakristo ukishaolewa au ukishaoa hamruhusiwi kuachana mpaka kifo kitakapowatenganisha. Ila kuna mtu amesema kwamba kwenye Biblia, mimi sijui, nauliza, kwenye Biblia imeandikwa kwamba dhambi ya uzinzi ina kuruhusu wewe kuachana na mwenza wako, yani na tukimfumania mpenzi wako unaweza kuachana naye kutokana na ile dhambi. Ni kweli sio kweli?
Sio kweli.
Mzee ameshakaa hapa mazima. Kwa mzee umesha sawa.
Nitatoa maelezo, nitatoa maelezo.
Okay, basi hiyo nadhani mzee ataitolea maelezo.
Mzee ataitolea maelezo.
Yeah, lakini tuanze kwanza.
Tuanze na saa
Sawa. Sasa kuna siku moja nilikuwa na mtu ninatoka naye sehemu moja kwenda nyingine hapa hapa Arusha. Yeye ni mzungu. Sasa nilikuwa nakimbiza gari, akaniambia unaendesha gari kama vile mhalifu. Akaniambia this is a criminal behavior. Yaani mwenendo huu sio mzuri ambao hata kama nikikamatwa ikitokea lolote, yaani ni mwenendo ambao unaonyesha kwamba huu mwenendo kesho yake lolote inaweza katokea. Sasa huo mwenendo wa kuishi naye hata kama mfanyo lolote, sijajua ni criminal behavior.
criminal
Itakuja kufika kwa sababu tunasema mazoea hujenga nini?
tabia
Tabia.
Tabia. Na tabia tunaoikwepa hapo ni kuzini naye huyo mtu. Lakini hoja ya kuzini ni pana, tunazini kwa mawazo. Sasa na siku hazifanani.
kitamani
Kuna siku ya kupikia kakuegemea, kuna siku ya kupikia, yani kuna vitu vingi, na shetani mshenzi sana, yupo sana, anazunguka kutia ushawishi.
kakuonjesha
Ndio.
Ipo siku tu kuna uwehu wa mtu utaingia pale, alafu kamwenendo taratibu, kumbe ndo tunaenda kwenye tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tujitahidi kusimamia mipaka na misingi. Kinyume na hapo, yani ipo siku tu kuna tukio litatokea. Yani huo mwenendo pasipo wewe kujua nini kimetokea, utashangaa imekuwa. Alafu ikishakuwa sasa, kwani kuna shida gani? Tuendelee na maisha yanaendelea.
Yeah.
Watu wote watakwambia hatukutazamia tungefika huku, hatukutazamia, nilishangaa tu eti tushafanya mapenzi, nishakupa ujauzito, si anatubu kabisa, kesho ingine mimi binadamu ulinishinda.
na wana siku ya kwanza wanatubu.
Sasa hayo ni mazingira ambayo unajiingiza kwenye matatizo.
Yeah, waliyatengeneza wenyewe.
Yaepuke, yakimbie sana, yakimbie sana, yakimbie sana, kwa sababu hayana mwisho mzuri, sio mwenendo mzuri, sio mwenendo
Yes, kabisa.
Dokta, nyongeza ya hapo, na kuna ile si dhambi kuja kupafahamu kwako,
mzuri. Yeah.
Yes.
lakini sio aje afanye majukumu ya mke.
Yeah.
Yeah.
Sio mke.
Umeelewa hii concept? Yaani kukupikia, kukufulia ni majukumu ya mke wako, ila kukutembelea na kupafahamu kwako ni majukumu ya mgeni.
Yeah.
Umeelewa? Nakuja kwako kupafahamu, lakini siji kwako kufanya majukumu ya mke wako.
Sawa kabisa.
Na
Umeelewa? Lakini pia kuna mwingine hazini na mimi kama mpenzi au mchumba mtarajiwa wa kuoa, lakini anaenda kuzini na mwingine.
mtu mwingine
Sio, unaona hicho kitu? Yaani mi kwangu amekaza, yani kwangu kakaza.
Wewe nimekuacha.
mpenzi,
Lakini baada nikitoka tu kuna demu mwingine analetwa mule ndani.
Hapo.
Si umeamua kukaza?
Na kwa kumbe bibi akija akinisalimia akaondoka.
Sio dhambi kusalimiwa.
Asideki.
yani mimi nilikuwa nataka nikazie kitu Hata kwenye Biblia wanasema ni msaidizi, anakuja kusaidia majukumu ambayo wewe mwenyewe unayajua vizuri.
Yeah.
Yaani akija pale anakuta ushapika raia, umepika vizuri, umenyosha kila kitu, nyumba safi, kila kitu.
Sawa.
Yaani akija pale, yani wewe huna shida.
Yes.
Na sio unasema eti nilioa ili nipikiwe, nilioa ili nifuliwe. Huyo mwanamume gani huyo unaingia naye kwenye mahusiano ambaye kila kitu unamfanyia hivyo?
Naomba tujibu kile kisa pale.
Kwa hiyo ni changamoto.
Miaka 10 alafu ndani ya wiki 2 ndio ika
Kwa mtazamo wangu mimi naona kama alikuwa ameshajaribu kutoa jibu. Yaani hapo kuna kitu sana ndani.
kwamba
Au ulikuwa ule kwa
Huenda tu dada alikuwa anavizia tu, yani huyu jamaa huyu akikubali ndoa tu, yani sababu zangu ziko pale pale nachomoka.
siku ajichanganye mwenyewe.
Lakini dada aliuliza kitu na mzee akakataa kwamba ndio hiyo hiyo.
Eh.
Unajua Wakristo bwana, mpaka mtu afe ndo ndoa imeisha.
Yes.
Kwa hiyo hata kama akikukataza inavyotaka vipi, utapambana hivyo hivyo kuyabeba hivyo hivyo. Ingawa siku za karibuni tuna matukio mengi sana yanayotokea.
Ya mauaji.
Wakati mwingine naruhusiwa pia kupumzika kwanza, likizo kwanza. Bwana, hebu ngoja kwanza ukajitafakarishe na mimi nikatafakari, tuone kwamba tunaenda au kuna uhatari wa mtu kuuliwa au kuumizwa zaidi. Hilo pia unaweza likaamua hayo maamuzi, lakini kinyume na hapo utawaacha wangapi? Watu wana matatizo mengi, hawakuambii hata siku moja, unawakuta tu wamefanya hayo mambo. Kwa hiyo lazima ujue namna, ndio maana tunasema upate hizi taarifa mapema za jioni ya zamani. Ukiipata kutokana na changamoto ya maisha ya leo, wazazi tunaishi tofauti kama zamani, ndio maana tunapambana pia hata kuwa na mambo kama haya, tushare uzoefu. Siku hizi unakuta kuna taarifa nyingi tunazijua ambazo wazazi wetu hawazijui, lakini haimaanishi ndo umpuuze yule mzazi ujue kwamba hana cha kukushauri. Na aliyatazama katika vasheni yake enzi hizo ni yale yale tu, yamekuja tu amejiimprovise sasa hivi. Kwa hiyo bado ile nafasi ipo, lakini tukumbuke social pressure sasa hizi imekuwa kubwa. Yaani jamii ina mahitaji mengi sana na kutaka wewe ufanye. Na wewe kwa sababu umekuwa mtu mzima, ushabalehe, umevunja ungo, unahisi kila kitu unakimudu. Bado kuna mtazamo mwingi sana ambao utahitaji kuusikia kwa ndugu na jamaa ambao unawaona wana uzoefu zaidi kuliko wewe. Waulize, waulize tu wao wanalionaje, watakupa maoni. Usibaki mwenyewe tu hivi hivi, hutaweza mwenyewe. Mambo ni mengi na atakuvuruga sana.
Kuna mtu alifahamu anaachwa hata kabla siku ya harusi. Yaani alishafahamu, taarifa anazo na ni mwanamke. Na mwanaume wake alifanya taarifa au mazungumzo na mtu, ikawa ameshamwambia kitakachotokea baada ya ndoa. Kwa hiyo anaenda fungate siku ya kwanza, iliyofuata ya pili jamaa akasafiri kwenda Dar es Salaam. Mwanamke akawasiliana naye, imekuwaje? Afu ghafla tu. Baada ya siku mbili akaona picha, unafahamu siku hizi wanakapo wanavaa t-shirt zinazofanana na nini. Jamaa akaposti yuko na mtu mwingine. Kwa mwanamke akaconfirm alichokuwa anakijua, hakikumuumiza sana, japo alishaumia mwanzo. Kwa hiyo maumivu yalipungua kwa kiasi fulani. Taarifa aliyopokea mwanzo. Kwa anaenda kanisani na kiapo kinafanyika, mwanamke analia, sio sababu kwamba kiapo kinacho anajua kitakacho. Kwa hiyo alikuwa na ile 50-50 kwamba kitatokea kweli au hichi ni cha uongo. Kikatokea, kwa hiyo confirm akili kabaki kwenye usawa. Kwa hiyo kwenye haya ambayo dada amezungumza na wewe umezungumza, nafikiri ni sahihi kujuana na kufahamia. Lakini haitoshi. Jamaa alifanya hivyo kwa sababu moja iliyotajwa kwamba kazini kwao yeye alishinikizwa ahakikishe anaoa kwa sababu ya matakwa ya kazi. Kwa mfano unaweza ukawa labda ni mtu unafanya kazi serikalini kwenye maeneo fulani, lazima ufanye hivyo ili uhakikishe ni mtu mwenye akili zake timamu na familia aweze kufanya vitu vya msingi. Nafasi hizo. Kwa jamaa akahakikisha kwamba hili nalikamilisha, lakini akaja akamsingizia mwanamke ndiye aliyekuwa na tatizo, na mpaka kesho hakuna talaka, lakini wale watu hawako pamoja. Apollo anamfahamu. Kwa hiyo hili ambalo amelizungumza ndugu yangu ni mambo ambayo yanaweza akatokea, lakini wazee wetu jioni kama hizi zikipatikana kwetu, nafikiri tunaweza tukamaliza kidogo au tukabaki na jambo fulani.
Asante. Mimi swali langu lilikuwa ni moja. Kwa mfano swali ambalo ameuliza hapo dada, yule brother umejibu vizuri kwamba majukumu ya mgeni ni kutembea. Sasa mimi nataka kujua, unasoma chuo miaka 3, ina maana kutembea mara ya kwanza wewe ndo mgeni. Ina maana kuanzia hapo wewe sio tena uendi tena miaka hiyo 3 mpaka iishe, kwa sababu miaka 3 ni mingi dada. Kitu kingine nataka kuuliza, kwa mfano nataka kujua labda ni wakati upi sahihi wa kumchunguza binti.
Uanze kumchunguza kwanza ndo umpende au umpende kwanza ndo umchunguze?
Tunazungumzia experience jinsi ilivyo, sio?
Ndio.
Na sababu unajua mengi. Jinsi inavyokuaga unakuta yani unamkaribisha mdada ambaye labda uko umeshamfanyia approach na amekuelewa, anakuja kwako kama kawaida kila wakati. Lakini kazi yako unamwacha tu apike, mnapiga story, anaenda kwao au anaenda chuo.
Au anashauri hapo ongeza hichi
Anamsindikiza hata ondoka peke yake.
Umeona? Sasa mwisho wa siku mdada ukishamwachia mara mbili mara tatu, kuna sehemu nyingine hatuachiwa. Hauongo. Anakuja kukuona kwamba wewe
Hilo ndio nilitaka kusema hilo.
anakuja kukuona kwamba wewe hujatimia eh.
kwamba akienda kwa rafiki mwingine kule hataachiwa.
Yaani atakuona yule atakuwa hajatimia.
Sio mwingine awe Michael sasa.
Yes. Yaani hata wewe mwanaume mwenyewe ukija kuhadisia wenzako kwamba bwana mimi wa kwangu waga anakuja tunamwachia tu aende.
Ili na hili.
Wenyewe watakuona kuna jambo.
Wanakupima. Wanatafuta gepu hilo.
Hapa kuna kitu hakijakaa sawa.
Kwa hiyo wazee wetu hapo nafikiri
Sasa umeona shida hiyo kwamba hawawezi kuja na kuondoka ndani ya miezi mitatu.
Unaona shida ilivyo yani? Sasa mimi nitakubali vipi jamii niseme vibaya kwa sababu unakuja na kuachia kweli?
yaani dada umezungumza vizuri sana. Kweli.
Danieli 8 Danieli anaonyeshwa kwenye njozi maarifa yatakavyoongezeka huko mbele. Kumbuka Danieli sio mtu wa jana, ni miaka 6,000 iliyopita. Nadhani mnajua hicho. Kwa hiyo alivyoambiwa maarifa yataongezeka, yani anaonyeshwa vitu vinakimbia. Danieli anasema ni vinini, anamwambia wewe utalala hautovishuhudia, ila vitu vitakuwepo. Maana yake ni nini? Hizi teknolojia ndo alichokuwa akionyeshwa. Yaani zitakuwepo, vitu vinaruka, mandege hayo manini. Yes, ilikuwa ni mtu wa magombo tu anaandika madude makubwa alafu yanawekwa hapo. Sasa vitakuja vitu vinakimbia kwa kasi, we hautoviona. Ndio hivi vijitu hivi. Ukweli ni kwamba unaweza ukaishi na msichana msifanye naye chochote. Ukiamua, baba nyie ni mashahidi. Tena bahati mbaya, nyie sasa hivi ni wala chipsi. Hawa walikuwa wanakula miogo, walikuwa wanaume rijali, mlikuwa na nguvu. Chipsi unajua kula baba? Nyie sasa hivi mnakula mahindi, mnachoma jioni. Baba, si ulikuwa unafanya mwenyewe ukiwa kule kule shambani? Nyie sasa hivi mnakunywa juisi za kwenye makopo. Baba, nyie si mlikuwa mnachuma mapera hapo wanapiga jinsi ilivyo. Hakuna kuara. Sasa nyie na hawa nani walikuwa wanaume? Hawa walikuwa wanaume. Yaani ni hivi. Yaani wewe Yusufu na Mariam sio kwamba we hauwezi kuwa Yusufu kama na Mariam. Mariam na Yusufu waliishi pamoja wakiwa wachumba. Na hii story mnaijua vizuri. Na hata mwenzake alipopata ujauzito alisema moyoni mwake, bora nifanye nini? Nimuache. Aliazimia kwa siri. Malaika akamtokea akamwambia, wewe unaloliwaza ni baya, hiyo mimba ni ya Roho nani? Mtakatifu. Kwa neno kuacha kumkimbia mtu haikuanzia kwako. Una uwezo wa kukaza. Mkiamua, mimi na wewe tuna malengo gani? Sisi ni wachumba. Haya, hii neno unakaa na binti miezi mitatu, ni teknolojia ndo zinatuponza. Ni teknolojia. Umeangalia kwenye peji ya fulani anakudanganya, huwezi kukaa na binti miezi mitatu. Kwa kifupi, kwa hiyo ukikaa na mabinti 6 miezi mitatu utawala wote. Wanakuja room kwako kila siku miezi mitatu. Kwa hiyo kila binti ni mbuzi wako, kila binti ni mbuzi wako. No. Ignore hiyo mentality. Kaza ukiamua. We kama ukiamua huyo demu wako umle, mwambie tu mimi bana utakuwa ukija tunakula. Akaya kwenye akili anajua mimi nikiendaga kwa fulani ananila. Umeona? Yaani mwambie ukweli. Huu ni ulimwengu wa ukweli na uwazi. Mwambie mimi na wewe ni wapenzi, hatuna future yoyote. Ila siku nikipata mwenye future nitafanya nini? Na hii imetufikisha leo pabaya. Kijana ana wachumba zaidi ya 6. Wote ametuambia atatuoa, afu hatujuani. Mwisho wa siku nashangaa posti ya ndoa. Alafu mbaya zaidi jana usiku nilikuwa room kwake. Asubuhi kamposti dada, yes I do. Jamani, kwa mimi umeona? Ni nini? Si unaelewa? Yes, sijui ni nini? Yes, just for marriage. Ni nini? Tuliza mshono. Umeelewa? Chagua msichana mzuri unempenda. Huzuiliwi kuoa mwanamke mzuri jamani. Baba wewe mke wako ni mbaya? Chagua mwanamke mrembo kutembea naye barabarani watu tunakutumbulia macho. Lakini mwenye akili na utashi na hekima mbele za Mungu. All that. Kaza ukiamua. Lakini pia nimuongezee huyu hapa alichokizungumza kaka hapa. Novat, yes. Kwenye ile point yake jamani. Tuwekeni sana mambo ya Mungu mbele. Tukimfanya Mungu kuwa wa kwanza, mambo mengine yote ni utaira tu.
By the way anakuja automatic. Walio na Mungu kwanza, mambo yote yatakuwa pembeni. Leo Mungu anakuwa namba 3, maisha yetu anakuwa namba hii. Ndio maana tunachanganyikiwa. Alafu hatujisimamii sisi kama sisi. Yaani wewe unataka nini? Unajua hatujui tunachokitaka kwenye maisha. Yaani mimi binafsi sijui ninachokitaka. Ila akija huyu kuniambia anachokitaka yeye ndo nakisema, kae, mbona kama ni kweli? Kwa hiyo mnatembea na akili ya jirani yangu, ya kwangu mimi sina. Akili yangu nimeacha kwenye miguu, natembea na akili za mtu mwingine. Kwa hivyo tujisimamie vijana. Ulimwengu huu usitupeleke mputa mputa. Yaani simama na Mungu kwanza, Mungu akupe direction. Alafu mara mwisho kusoma Biblia hata ilikuwa lini au Qur'an? Jitahidi hata siku moja una kifungu kimoja kichwa unatembea nacho, kitakupa direction. Hata tu neno la Bwana ni taa miguu yangu na mwangaza wa njia zangu, Zaburi 105 mstari wa 119. Hilo tu linakufaa. Kwa hiyo unachokikanyaga unacho. Neno la Bwana ni taa miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kwa hiyo kila njia zako zina nuru ya Bwana. Hivyo tu.